Mara mingi sana nilikuja hapa na nikaongea. Leo pia sitaki niongee mengi sana hivyo. Nitaongelea ile mada ya Junet Mohamed. Kulikuwa na one of the member wa Jacaranda, alikuwa hapa saizi, Nuru Okango akiwa anasema Junet Mohamed is from Somalia. Wacha nikwambie kama Junet is from Somalia, pia Nuru Okango wewe pia umetoka Sudan. Kenya hii haina mtu, inamaanisha hivyo. Tunajua Wasomali ni Cushites, they are from Ethiopia na Somalia. Na pia Bantu na Nilot pia ni hivyo hivyo, wametoka Cameroon na Congo pia na Sudan. Huku sisi wote tuko citizen na tumejileta, kila mtu amejileta hapa. At least hata sisi ndio Wasomali ndio tuko na northeastern, tuko na ardhi yetu kabisa yenyewe. Tunaweza sema pale huwezi pata kabila ingine isipokuwa Wasomali wanaishi hapo. Ya pili uliniambia ni cartel. Wacha nikwambie, and Baba is always right. And hakuna siku angechukua cartel aweke kwenye chama yake na apewe cheo. Anaelewa? Ujue Baba pia kuna kitu anaijua. Wale cartel ndio wanajitoa wenyewe kwa hiyo chama, sio yeye cartel. Ya pili kulikuwa na Omosh pia hapa akiwa anasema anamdai Junet pesa. Kama anamdai Junet pesa binafsi, mimi namlipa sahihi hapa hapa. Kama anamdai ni chama, amefanyia kazi chama. Kenya hii wakati watu walikuwa wanapigania independence, kila mtu alipigania na hakuna mtu alipewa pesa hata amesema wewe ni shujaa fulani. Saa chama ya ODM kila mtu ni shujaa. Umejitoa wewe ndio umejitoa, umejipeleka pale ulinde hiyo kura, si hata upewe pesa ndio ulinde. Kama hapo umejileta ulindwe, at least ulinde kura upewe pesa, wewe ndio uliiba hizo kura, ndio umepewa pesa, umepewa pesa ndio uende upeane hiyo kura
Oya nilipe. Umesema Junet kama unanilipa nilipe basi.
na kulipa sahihi.
Sawa. Ilikuwa 10,000.
Yeah. Oh. Unamdai binafsi ama unamdai kwa chama, ulimfanyia kazi kwa chama?
Junet alipewa pesa yetu na unasema unatulipa. Junet kuna pesa yetu na nilipa. Nilipe hiyo 10,000.
Alichukua pesa yako kivipi?
Ha?
Ni pesa ya chama ama ni pesa alichukua kwako?
Which means unajaribu kuconfirm nyinyi kama wakina Muhammad mulikula pesa yetu kulingana venye umekuja kwa, si ndio?
Confirm. Mtu amekula pesa yako aje confirm.
So mumeungana Junet Mohamed mkule pesa yetu ya Azimio.
Mimi nakwambia ulichukua hiyo ni pesa ya chama unamdai ama ni pesa ya
Ukiingia ukipata kama watu wana nini unatulia nani. Amesema huyu jamaa amesema oh, tunajua Junet analipa watu sahihi watetee. Hiyo ndio kitu yenye iko. Lakini umeniambia Junet kama kuna pesa yangu, Junet na Joho hawakutulipa pesa yetu ya Azimio. So umeconfirm
Nakuuliza swali hapo sasa. Hiyo pesa unamdai Junet, acha Joho weka kando. Hiyo pesa unamdai Junet ni pesa ya chama unamdai ama ni pesa binafsi unamdai?
na namdai Junet atulipe pesa yetu. Ah, mume endeni huko mmekula pesa yetu.
Hakuna kitu unamdai. Inamaanisha ni hivyo. Ana jibu ndio anasema uongo. Kama unamdai unasema namdai hivi na hivi, mnakulipa sahi. Lakini kama ni pesa ya chama, huyu jamaa yeye ndiye amejitoa na ameanza kulinda hiyo kura. Kama wewe ni mtu wa ODM, inapaswa hata hakuna kitu unapewa. Unalinda hiyo pesa, baba afike mbele.
Baba, sasa baba alifika wapi?
Unaelewa? Kama lakini unataka upewe pesa ulinde hiyo kura, mnakupea pesa uibe hiyo kura.
Sasa unataka kusema Junet, unataka kusema William Samoei Ruto alitumia Junet Mohamed waibie Raila Amolo Odinga.
Umejitoa pale ili unataka pesa, inamaanisha hivyo. William Ruto alitumia Omosh aibe hiyo kura kwa sababu Omosh anahitaji pesa. Omosh anahitaji pesa. Omosh nikimwambia nipe nakupea pesa sasa 100,000 ataiba hiyo kura. Right or uongo?
Unataka wacha nikwambie kitu.
Kwa sababu ile analalamika ni pesa. Kenya anataka ni pesa.
Wacha nikwambie kitu. Oh, mimi kama Mos, oh, 100 100 sio kitu kwangu.
Lakini sasa ulikuwa unasema 10,000, ulikuwa unataka 10,000.
So sikia, hiyo nilifanyia kazi. Mimi wacha, for example, wacha tu nikupe for example.
Ulifanya kazi.
Almost 1 hour. Mimi kama almost 1 hour. Unafikiria ati nimewachana Azimio? Haya, tuseme nimeungana na UDA. Mimi ni mtu wa kupaa 100,000.
Sasa hii inaonyesha kama una
Ruto amejaribu njia yote ya kununua kina almost 1 hour. Lakini hata Ruto analeta pesa na gunia. Mimi siwezi chukua.
sasa hapo
Siwezi chukua.
wacha nikwambie,
Raila, sikia. Raila kama hataki mtu, hata alete pesa na Probox. Na Raila mtaki bwana.
Hatuchukui pesa bana.
Acha sikiza, sikiza nikwambie.
Usiwahi sema ati Omosh Ruto alinunua.
Omosh, hapana, Omosh inamaanisha wewe ni uko na tamaa.
Wewe ni Mkenya?
Mimi ni Mkenya.
Wewe sio Mkenya. Toa ID yako kama wewe ni Mkenya.
Confirm kama wewe ni Mkenya. Koma.
Toa ID.
Shikilia hivi.
Toa ID yako, toa ID, toa ID kama ni Mkenya, toa ID.
Shikilia hivi. Hapa. Fanya hivi. Confirm.
Kama wewe ni ID, toa ID.
Hebu nishikie.
Huu ni Mkenya bwana Omosh.
Toa ID. Jina langu ni Shadrack Omondi Orwa. Natoka Rarieda bana. Toa ID yako.
Tole kwa hiyo gari ID. Tole kwa hiyo gari.
Toa ID kwa gari.
Ama acha nitoe.
Hapana.
Confirm bro, enyewe mimi niko na hati yangu, toa yako.
Hizo siku hizi mna bwana, anaangalia ziko wapi?
Na tunaenda kuitoa ID. Wait.
Angalia. Yangu iko hapa, yako iko wapi?
Haya, yangu.
Wapi?
Yangu.
Wapi?
Hii ni moja, huu ni Mkenya.
Gani?
Haya.
Wapi?
Ndio hii.
Haya. Nini sasa?
Bwana, siku hizi wanaweka, siku hizi wanaweka bwana.
Wewe wacha bwana. Wacha nikwambie Omosh.
Uchunguzi yenye tumefanya, Junet Mohamed anatoa watu nje, analeta Kenya, wanawekea watu wa Kenya.
Wacha nikwambie Omosh. Kidogo.
Hiyo sio original.
Omosh, acha nikwambie, mimi niko na ID yenyewe.
Hiyo ni original. Hiyo sio original.
Wacha nikwambie.
Hiyo sio original bwana.
Mimi I'm from Garissa, unaelewa?
Gari wewe.
Wewe pia wewe ni mtu wa acha, wewe ni mtu wa kutoka Kongo.
ID yangu ni hii.
Confirm.
Wapi ID yako?
Wacha nikwambie.
Wapi ID yako?
Wewe acha nikwambie, wacha unajua huyu jamaa anapiga kelele.
Huyu ni Mkenya, huyu ni Mkenya. Huyu ni Mkenya.
Wacha nikwambie, ai.
Kama ni Mkenya, toa ID.
Kwanza Oria wanapenda Raila sana.
Tuna ngoja, wacha nikwambie.
Hatujasema hapana.
Oh, huyu ni Mkenya,
Nuru, wewe umekuja
Hey, sikiza sikiza
huyu.
umekuja na mambo Nuru, sikia, sikia.
sikiza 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 sikiza.
Nuru, umekuja na mambo ingine. Nani amesema Oria wapendi Raila Amolo Odinga?
Yaani tunapiga kelele, ngoja ngoja, just one minute. Tunapiga kelele ama tunasikizana?
Ukikuja mahali unasimama unasikia tulikuwa tunaongea nini?
Unajua hapa tunasikizana, wanaelewa? Anaongea pia mnaongea, wanaelewa?
Yeah.
Huyu jamaa tuseme yeye ni Mluya. Mluya tunajua wakati walikuwa wanakuja Kenya walitoka wapi?
Kongo.
Walitoka Congo, Congo Forest.
Kongo. Eh.
Pia sisi Kushite watu kutoka Somalia. Kila mtu arudie kwa original, tukisema pia wewe utarudi. Wewe si Mkenya.
Nimekuuliza, nimetoa ID yangu.
Right for right.
Sikia, nimetoa ID yangu.
Yes. Ah, sasa inamaanisha ngoja just wacha nimalizie, wacha nimalizie.
ID yangu, mimi niko na ID, mimi niko na ID yangu.
Wacha nimalizie hivi. Mimi si kama Omosh nabeba mfuko wa ID.
Fimbo.
Automatically my face najua. Na pia sitembee mguu, my gari yangu iko pale.
Unajua, wacha sikia nikwambie.
Naweza toa ID nitoe.
Mimi kama Moses, sura yangu inaonyesha mimi ni Jaluo direct, hata niende wapi.
Ya pili,
Kuongea kwangu mimi ni Jaluo.
yes.
Kuvaa kwangu mimi ni Jaluo. Sura yangu ni Jaluo. Mimi siwezi enda West Mount Kenya ati nimejenga huko ati naongea Athirere Athirere. Unajua huyu ataongea Athirere lakini huyu sio Kikuyu. Sura yangu inaonyesha mimi ni Mjaluo. Mimi ni Mkenya.
Namalizia kusema hivi sasa. Namalizia kusema hivi. Omosh na mtu kutoka Congo sahii wakikuja hapa hakuna difference. Nani Mkenya?
Sudanese.
There's no difference. Lakini mimi I'm a citizen, I'm a global citizen. Wacha nikwambie, Wasomali ni global citizen.
Yeah.
Hata akienda America still yeye ni Msomali. Wanaelewa? Lakini wewe hakuna difference.
Kitu ilikuwa ni hivi.
Acha nikwambie, Congo, Cameroon, sikiza, Congo, Cameroon, Sudan hakuna difference.
Mimi sipingi Waoria. Mimi sipingi Waoria. Mimi sipingi Waoria. Sikia, mimi sipingi Waoria.
Sasa
Wacha mimi
Hesabu Congo, Cameroon, Sudan.
acha nikwambie. Wote wa Bantu wote hakuna difference.
sikia nikwambie, mimi sipingi Waoria.
Sasa hii acha nikwambie huyu askari.
Mimi sipingi Waoria.